Mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Manase Mbuta anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 49, mkazi wa kijiji cha Ikozi wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa, amefariki dunia kwa kushambuliwa na wananchi wenye hasira kali kwa tuhuma za wizi wa punda. Mtendaji wa kijiji cha Kifinga Andwere Kajinga amesema kuwa alipata taarifa ya upotevu wa punda hao majira ya saa 12 jioni kutoka kwa mwananchi mmoja ambaye ni mkazi wa kijiji cha Mirepa, akiomba msaada wa kuwatafuta punda wake katika kijiji hicho.
Jinsi ilivyokuwa ili tukio siku ya jana mida ya saa 12 kasoro, alikuja huyu bwana ambaye alikuwa amepotelewa punda. Akaniuliza taarifa ya uwepo wa punda kijijini kwangu, nikamwambia hakuna, lakini akasema bwana, hizi punda na wasiwasi kwamba hazijapita kuvuka kuelekea huku, naomba unisaidie nipate askari mgambo mmoja niweze kufanya doria usiku, watapita nazo usiku na hakika na hilo. Kwa hiyo nikamchagua askari mgambo mmoja, nikasema bwana, basi msaidie kufanya doria. Ilipofika mida saa 11 alfajiri nilikuja kuamshwa kwamba mtendaji, huku kuna mwizi wanampiga huku nje. Na alivyoniamsha yule bwana sikumtambua nani, haraka haraka nikaamka nikavaa nguo nikawa nimekimbia barabarani. Kwa kweli nilikuta pale walikuwa wako wawili au jamaa, mmoja kama kimbia. Sasa katika kukimbia yule mmoja, hawa ambao walikuwa wanakula doria wakapiga kelele za mwizi. Sasa kelele za mwizi, wakati wanapiga kelele hivyo basi wananchi wakatokea, alikuwa na jembe, aliyekuwa na mpini, yani chochote choko nacho ngeka nyanyua hadi mawe wanambonda. Kwa hiyo nilipofika mimi tukasaidiana na askari mgambo, japokuwa askari mgambo naye amepigwa pigwa ameumizwa wakati anajaribu kumsaidia yule huyo marehemu. Sasa alipigwa pigwa naye akawa ameumizwa. Basi kwa bahati nzuri tukawa tumefanikiwa, tukambeba kwa nguvu, tukamleta mpaka ofisini, tukafunga milango. Ilipofika saa 2 nilifuata nyumbani simu, nikamjulisha mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo alituamuru kwamba tumbebe tuje naye hospitalini kwa sababu alikuwa bado yuko hai, alikuwa anazungumza. Basi baadaye tukawa tumetafuta pikipiki kwa sababu gari ya polisi kidogo ilikuwa na majukumu mengine. Tukachukua pikipiki tukamwambia amka, jitahidi ukae, akawa ameshindwa. Basi akawa ameshindwa, akakaa chini, akalala, akampoteza maisha.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mkuu wa kituo cha polisi Mtowisa Inspector Beda Tembo amesema kuwa
Tukio hili liliripotiwa kituo cha polisi Mirepa. Huyu mtu akapewa barua ya kutafuta kutoka kwa mtendaji wa kata Mirepa, akaanza kutafuta punda wake, lakini bahati nzuri akakuta punda wanasagwa na watu wawili wakiwa hapa kijiji cha Kifinga. Sasa kilichotokea ni kuomba msaada kwamba wananchi waweze kumsaidia ili aweze kukamata punda wake. Lakini kwa bahati mbaya kilichotokea, badala ya wananchi kusaidia kuweza kumkamata kwa amani na kumleta kituo cha polisi, watu wakajichukulia sheria mkononi na kuweza kumuua mmoja kati ya wale, na mmoja akakimbia.
kwa upande wake katibu tawala wa wilaya ya Sumbawanga Gabriel Masinga amewataka wananchi wa eneo hilo kuacha tabia za kujichukulia sheria mkononi, ambapo amesema kuwa tabia hizo zinaweza kuongeza matatizo zaidi katika jamii badala ya kupunguza matatizo.
Tulichokifanya machoni penu kinaweza kikawa kizuri, lakini kisheria ni makosa kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu kwa mjibu wa katiba ya nchi yetu ibara ya 13, mtu yeyote anahesabika kwamba hana hatia mpaka chombo chenye mamlaka kisheria kimethibitisha pasipo na chembe ya shaka ya kwamba ni mkosaji. Kanuni hii ya haki ya asili hata Mwenyezi Mungu ameitumia Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 18. Adamu na Eva walipokosea, Mungu hakuwahukumu moja kwa moja, aliwaita akawasikiliza, akamuuliza Adamu, umefanya nini? Adamu alijitetea, Eva alijitetea, Mwenyezi Mungu ndo akapitisha hukumu. Lakini kumkamata mtu na punda, mali ya wizi, haimaanishi kwamba yeye ni mwizi. Kuna uwezekano kuna genge la majambazi limewatuma waswage. Kwa hiyo wale tunakuwa tunawahukumu, kumbe ni waswagaji. Kwa ninaomba wananchi tusijichukulie sheria mkononi. Unaweza ukaua mtu ambaye siye, kwa sababu mahakama haijathibitisha ya kwamba ni mkosaji. Ninaomba tuache kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu inaweza ikaongeza matatizo zaidi badala ya kupunguza matatizo. Baada ya kusema hayo, poleni sana, ninaomba tusijichukulie sheria mkononi tena.